ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, tuko kwenye silsila ya unwani tulioianza katika maijumaa yaliyopita, uhakika wa kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam au uhakika wa mapenzi, kwa sababu bila ya kujua uhakika wa mapenzi kila mmoja atadai kwamba yeye apenda. Lakini tukija kwenye vitabu tukiyatizama mapenzi aliyokuwa nayo mtu yule, utakuta mapenzi yako mashriq na mwenye kudai yuko magharib. Kwa hivyo hapana budi kila Muislamu ajue ni yapi mapenzi ya uhakika. Tumetaja vipengele tofauti tofauti katika khutab zilizopita. Leo biidhnillahi alkarim, khutba kwenye unwani hii mapenzi ya uhakika itawatizama masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika njia ya adabu, heshima na adabu waliokuwa nayo mtume masahaba kwa mtume wao sallallahu alayhi wasallam, ili adabu hizo na heshima hizo sisi tuwe nazo na tuwe ni wenye kuwaiga wale walioishi na mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, uhakika ni kuwa kila mawqif katika mawaqif za masahaba zinashuhudia kumtukuza mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuadhimisha na kumuheshimu hayyan wa mayitan, akiwa yuko hai na baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam kufa. Hili utaliona na utalipata katika kupeleleza zile mawaqif masahaba walizokuwa nazo kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utajua fika tu kwamba hawa watu kwa haya wanayoyafanya, hii ni taadhim, kwa haya wanayoyafanya hii ni ihtiram, kwa haya wanayoyafanya hii ni tawqir. Radhiyallahu anhum wa arda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu katika A'raf 157 akasema, falladhina amanu bihi, wale waliomwamini mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'azzaruhu ay 'azzamuhu wa waqqaruhu, wale waliomwamini mtume na wakamuadhimisha na wakamuheshimu, Wanasaruhu, na wakamnusuru alayhi salatu wassalam. Wattabau an-nura alladhi unzila ma'a, kisha wakafuata nuru aliyoteremshiwa Mtume Muhammad. Imamu al-Baghawi kwenye tafsiri yake asema makusudio ya nuru hapa Qur'an. Watu hao ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu katika maisha ya dunia na vile vile katika maisha ya kesho akhera. Kwa nini? Kwa sababu walisimama kwa imani aitakayo Mungu, wakasimama na heshima na adabu na taadhima ya kumuheshimu mtume wao na kumtukuza, na wakaiamini Qur'ani, wakaingia katika kufaulu. Sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hili limeshehena. Sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imejaa matukio ya masahaba kwa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye kuthibitisha na kuonyesha namna walivyokuwa wakimuheshimu. Miongoni mwa hayo ni kadhia na kisa cha Ayub. Ayub huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwake, alishukia kwake kimatembezi. Naifupisha kwa sababu ya wakati, kuna mengi nataka niyamalize. Alipokwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa sehemu ya chini, Ayub akawa yuko juu. Ayubu moja kwa moja fantabaha lidhalika, akaja akaligundua hilo moja kwa moja, akamwambia Mtume, la a'lu saqifatan anta tahtaha, sikanyagi wala sitokuwa juu ya sakafu ambayo mtume wangu Muhammad yuko chini. Hizi ni nyumba na majumba tunaoishi yako hivyo. Kueleza hii hadithi ili tuielewe zaidi, ni umpe mtume flati ya chini alafu wewe utukue ya juu. Sasa ukitembea katika nyumba yako ukiwa juu, ina maana umetembea juu ya nani? Juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayubu akaliona hilo radhiallahu anhu, akamwambia Mtume, katu haiwezekani kabisa tena eti mimi niwe juu wewe uwe chini. Sasa lazima kubadilishwe, ni upande juu, mimi nije wapi? Mimi nije chini. Hii ni hadithi ya kwanza. Imamu Nawawi katika kusherehesha hadithi hii asema, wa amma karahatu Abi Ayyub, ama kuchukia kwa Abi Ayyub yeye kuwa juu ya Mtume, faminal adabi, ni katika kilele cha adabu yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fihi ijlal ahlul fadli, na hadithi inaonyesha namna gani mtu anatakiwa awatukuze watu ambao ni wenye fadhila. La pili ni Thauban, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad taghayyara launuhu, rangi yake imebadilika. Yu'rafu alhuzna fi wajhihi, yaonekana ana huzuni katika uso wake. Faqala lahu Rasulullahi, Mtume akamwambia, kipi kimekubadilisha rangi yako? Faqala, akajibu huyu bwana kwa kusema, ya Rasulullah, ma bi maradhun wala waja'un, mimi sina maradhi wala sina maumivu kwa hali unaoniona, isipokuwa na wahivi wakati nsipokuona. Subutu ufikie mapenzi hayo. Wewe unapiga kelele za kasida hapa. Nsipokuona hali yangu ndio na wahivi, sina maradhi wala sina maumivu, na wana huzuni sana na wanadhiki sana wakati nsipokuona, hata alqaka, mpaka nkikuona mambo takuwa sawa. Asema kisha nakumbuka akhira ya Rasulullah, fa akhafu, mimi naogopa, alla araka, Nisije nikakosa kukuona huko peponi. Liannaka turfa'u ma'an nabiyyin, kwa sababu wewe utakuwa pamoja na manabii huko daraja za juu katika pepo, na mimi nitakapoingia peponi nitakuwa katika manzila ambayo ni ya chini, nitakosa kukuona. Aya ikateremka, Mungu akasema waman yuti'illaha warrasul, atakaye mtii Mungu na mtume wake, faulaika, hao ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa, minan nabiyina wasiddiqina, manabii na wakweli na mashahidi na salihin, watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Huyu bwana tumeona katika hadithi, kumbe hamu yake na kubadilika rangi yake na huzni alizokuwa nazo ni kwa sababu ana hofu ya kutokuonana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe Waislamu, mimi nataka kuwamiminia tu zile riwayat ambazo zimethubutu kuonyesha adabu ya masahaba kwa mtume wao, ikiwa hicho ndicho kilele na alama ya kuthibitisha mapenzi ya mtu kwa mwingine. Imamu al-Bukhari katika Al-Adab al-Mufrad, na hadithi ni ya Anas, Albani akaisahihisha. Asemaje Anas? Asema inna abwaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam, milango ya mtume kwenye majumba yake, kana tuqra'u bil adhafir, yalikuwa yakigongwa kwa kucha. Hakuna kupiga makonde, yalikuwa yakigongwa kwa kucha, yani kwa hishma na taratibu ya hali ya juu, kwa sababu aliyoko ndani ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu hizi riwaya tukizitaja, kisha wewe jipigie wema hesabu, utafika lini hapa katika daraja hizi walizofika. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema haya yote kwa kumheshimu mtume, sababu asema lianna a'dhama alkhairi fi dunya wal akhirah, kwa sababu ndiyo kheri kubwa ya duniani na akhira, la yahsulu lana illa ala yadi nabii sallallahu alayhi wasallam, hatuipati mpaka kwa mikono ya mtume. Nasimama kusudi hapa, nataka mtu hii video akipata kisha afanye ubaranganya akate, ndio nimpandie tena mimbari juma ijayo. Ibn Taymiyyah asema sababu ya ulazima ya sisi kumpenda mtume na kumuheshimu kuliko mtu yoyote yule ni kwa kuwa kheri kubwa ya hapa duniani na akhira hatuipati isipokuwa kupitia mikono ya nani? Ya mtume. Jamaa wakisikia hii wangetamani lau haya maneno ya Ibn Taymiyyah yatasimama hapa, lakini masikitiko ni kwamba haya maneno kumbe yaendelea huku mbele. Kwa nini watatamani hapa Ibn Taymiyyah asimame hapa? Watatamani kwa sababu ndiyo maneno yao hufiki kwa Mungu na huipati dunia na akhera mpaka upitie kwa nani? Kwa mtume. Ibn Taymiyyah mwanachuoni wao wa Kiwahabi kasema hayo. Naam, amesema. Sasa hatuipati akhera na dunia ikiwa ndiyo kheri kubwa mpaka tupitie kwenye mikono ya mtume. Kivipi? Asema bil imani bihi, kwa kumwamini, wattibaihi, na kumfuata. Kwa hivyo yoyote anayeitaka dunia na yoyote anayeitaka akhera apitie kwa mtume kwa mlango huo wa kumwamini na kumfuata, si kwa mlango wa kwenda kugaragara kwenye kaburi, na si kwa mlango wa kupiga makelele ya kumuomba salamun alaika ya mahiya dhunubi, si kwa mlango huo. Madhambi yako utafutiwa utakapomfuata mtume na ukamuamini kwa alichokuja nacho na aliyokuamrisha. Siku ya Kiyama Mungu atakujalia shafaa ya mtume, si kupiga kelele hapa duniani. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwamba mawahabi hawapingi kwamba dunia na akhira kupatikana mpaka tupitie kwa nani? Mpaka tupitie kwa mtume. Hili halina wasiwasi.
Tatizo la pahali pamoja ni kupitia kwa mtume kwa njia gani? Mawahabi wanasema kupitia kwa mtume kwa njia ya kumwamini na kumfuata. Wadhalika, kisha akasema Ibn Taymiyyah akiendelea, annahu la najata li ahadin min adhabillahi, hakuna atakayeokoka na adhabu ya Mungu, wala usula lahu, wala kupata rehma ya Mwenyezi Mungu, illa biwasitati rasul, isipokuwa mpaka upitie kwa mtume. Ya salam, wakiona hii video watatamani Ibn Taymiyyah angesimama hapa tu tukamaliza hizi kesi. Lakini Ibn Taymiyyah asema wadhalika bil imani bihi wa mahabbatihi, kumwamini na kumpenda, wa muwalatihi wattibaihi, yale yale aliyozungumza kwenye sehemu ya kwanza. Adhabu sisi tutaepushiwa na tutatolewa katika adhabu, na rehema ya Mungu sisi tutaipata kupitia mtume aingilie kati. Hiyo ni lazima hiyo, isipokuwa tuelewa tu kitoka hapa ni mtume ataingilia kati kwako, ikiwa wewe baada ya mtume kuondoka ulibakia katika iman na kumpenda mtume na kumfuata aliyoyamrisha. Hili halina shaka kwa yoyote yule atakavyokuwa. Ndugu zangu katika iman, hili likafanywa ndiyo kilele cha adabu, kama alivyosema Ibnul Qayyim, farasul adabi ma'a rasuli, kichwa cha adabu, kuwa na adabu na mtume, kamalu taslimi lahu, ni kuwa na ukamilifu, kukamilika kwako kusalim amri za mtume, wal inqiyadi li amrihi wa talaqi khabarihi bilqabuli watasdiq, na kuzipokea habari zake kwa kuziamini na kuzifanyia kazi. Haya maneno Imamu Ibnul Qayyim katika Madariju As-Salikin, ya kwamba kichwa cha adabu ni amri ya mtume itakapotoka uwe mstari wa mbele, ndipo utakapotolewa kwenye adhabu kwa misimamo hiyo. Hili ndugu yangu lina mawaqif nyingi sana. Tutukue mawqif moja ya bwana mmoja aitwa Abdullah ibn Rawah, asema jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa yakhtub. Jamani, sikilizeni, hebu sikilizeni kwa makini, kisha mupime haya mambo, kisha muhukumu haki. Hawa jamaa kweli wakataa mtume kuadhimishwa ama wakataa namna ya mtume kuadhimishwa? Asema Abdullah ibn Rawah, nimekuja kwa mtume wa huwa yakhtubu, na yeye atoa khutba. Fasami'ahu wa huwa yaqulu, nikamsikia mtume akisema ijlisu. Mtume yuko kwenye khutba, yule bwana yuaja, yuko njiani yuaja alipo mtume. Katika maneno ya mtume akasikia mtume asema ijlisu, kaeni. Fajalasa makanahu kharija almasjid, yule bwana aliposikia amri kaeni, akakaa kule kule alipokuwa yuaja. Kama alikuwa amefika kwenye ile kona pale, aliketi pale pale barabarani kwenye kabro pale, hata faragha nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka mtume akamaliza khutba. Fabalagha dhalika, jambo hilo likamfikia mtume kwamba mtu fulani aliposikia kaeni alikaa alipo. Mtume akamwambia zadakallahu hirsa, Mungu akuzidishie pupa la kutaka kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtii Mungu. Hebu niambie, usikie watu ambao kaeni, hujui wanaambiwa, wameambiwa watu wa msikitini ama wameambiwa waliosimama. Wewe ukisikia tu kaeni ukae. Hichi ni kilele cha adabu na ni kilele cha kusikiliza amri za mtume sallallahu alayhi wasallam. Tujibidisheni tunaopiga kelele katika ma social media na kuvaa vilemba na kutoa kasida. Ghani ughani mpaka ukasimamisha mishipa yako. Hiyo si alama kwamba wewe wampenda mtume, ndugu yangu. Alama ya kuthibitisha mapenzi yako kwa mtume ni yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza wapenzi hayo. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu asema, lastu tarikan shay'an Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ya'malu bihi, sitoacha mimi na sitoacha na sijawahi kuacha jambo lolote ambalo mtume alikuwa akilifanya, illa amiltu bihi, isipokuwa nitaendelea kulifanya. Na mimi naogopa, akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigh, naogopa sije nikaacha katika amri zake kapotea. Jamani, ya salam. Haya ndugu zangu, ndiyo aliyoyazungumza Urwa ibn Mas'ud Athaqafi kuambia watu wa Makka alipokwenda kwa mtume akayaona yale aliyoyaona. Huna ruhusa ya kumsongelea na huna ruhusa ya kumgusa ovyo ovyo. Watu huona sasa tu wakimwona mheshimiwa, chana na ile security. Wewe umerengwa wewe. Wewe unajua security Sheikh. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ulinzi huo si wa kawaida. Yule bwana akayatizama yale mambo, kisha akarudi kwa watu wa Makka akawaambia, sikizeni niwaambie bwana, wallahi na hapa kwa Mungu, mimi nimekwenda kwa mfalme wa Kisra na mfalme wa Kaisar wa Najashi, nimekwenda kwa Najashi pia, nimeutazama ufalme wao, lakini namwambia fa wallahi, na hapa kwa Mungu, fama raaitu, sijawahi kuona ufalme qattun abadan, hata mmoja, kama ufalme niliouona kwa masahaba za Muhammad kwake yeye sallallahu alayhi wasallam. Idha amarahum, awaambia watu wa Makka, mtume anapowapa amri, ibtadaru amrahu, wanafanya haraka kutekeleza amri hiyo. Wa idha takallama, na mtume anapozungumza, khafadhu aswatahum, wanapunguza sauti zao. Wama yuhidduna ilayhi nadhara ta'dhiman lahu, na hawamfesi mtume kumwangalia macho kwa macho, ta'dhiman lahu, kwa sababu ya kumuheshimu. Ni mtaka mapenzi ya kumpenda mtume, ndio haya sasa. Tayib, hakika hawa jamaa mmewakuta hivyo. Sasa basi, amewaeleza msimamo wake na kheri aliyowaletea. Mimi nawashauri tu nyinyi mfuateni huyu jamaa, fuateni tu roho safi, kwa sababu huyu mtu ni, yani wazungu kwamba ni unique huyu mtu, hakuna kama yeye kabisa. Najashi ampigwa na jini katika ufalme, Kisra hafai, na wengine wote ninawashuhudia mwenyewe. Lakini nilipofika kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niliyoyaona ni mambo makubwa sana. Sheikh Muhammad Khalifa asema waqad tawalatil ayat alkarima, na aya zimefuatana ambazo tuallimu sahaba, zinazowafundisha masahaba adab suluk, adabu namna ya kukaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watubayinu, na aya hizo zinabainisha makana, daraja na manzila aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama yanbaghi an yu'ta, na yale ambayo yanatakiwa apewe Mtume, minal ijlali wat takrim, kutokamana na kutukuzwa na kukirimiwa. Wa kullama hadatha ikhlal, Muhammad Khalifa sema, na kila kunapotokea mapungufu wa takhsir fi janibi tawqirihi wa ta'dhimihi, katika upande wa kumuheshimu Mtume, fa inna ayata alqur'ana tanzilu, aya za Qur'ani zinateremka hapo hapo. Hii si bure Sheikh, yaani Mtume kukosewa, kukipatikana mapungufu kwa masahaba kwa mtume wao katika heshima yao, aya zinateremka hapo hapo kurekebisha, kwa sababu ya hatari ya mtu kuvuka mipaka na kumkosea adabu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ameyataja katika kitabu chake Huququn Nabii sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, haki za mtume kwa umma wake, juzuu ya kwanza ukurasa 459 mpaka 460. Kisha akataja aya chungu mzima, wakati tu hauruhusu tukuwa moja, tufungeni khutba. Miongoni mwa aya zilizoteremka kurekebisha ni Mungu kusema la taj'alu du'a ar-rasuli Kaduai ba'dhikum ba'dha, musifanye dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kama dua yenu. Na kuna tafsiri nyinginezo. Nataka tafsiri hii kwa sababu kuna sindano tunataka kupiga. Kuna mmoja ni mgonjwa, lazima afanyiwe matibabu, na ndiyo kazi ya daktari. Yoyote anayesomea udaktari anatakiwa autumikie umma katika kupeana zile dozi. Tena dozi hizi free, hazilipishwi hizi, unapewa majana. Tayib. Ibn Abbas asema ay ihdharu du'a ar-rasuli, kuweni na hadhari na dua ya mtume mnapomuudhi kisha akawaombea dua. Fa inna du'aahu, kwa sababu dua ya mtume mujibun linuzulil balai bikum, hiyo ni mujibu moja kwa moja kuwateremkia nyinyi adhabu. Laisa ka du'ai ghairihi, si sawa na dua ya mtu mwingine. Hapa walipoonekana wanafanya sawa mtume na wao katika baadhi ya mambo, wakakatazwa hilo na wakatolewa masikio taka, na totolewa sisi masikio taka, ya kwamba haiwi sawa dua ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini maajabu haya ni kwamba leo tumewafanya sawa watu wa kawaida, tukawaweka daraja moja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumeweka sawa. Mmoja asema, bwana mmoja alikwenda kumtembelea wali. Wapi? Huko mwituni huko, huko mwituni huko. Si wali humwanga au ni jini huyu, mtu alikwenda akamzuru ndio akatoa hizi nyasia. Wewe unazungumza mambo ya khurafat, unazungumza mambo ya kutunga katika dini. Mtu alikwenda kumtembelea walii huko mwituni huko. Ehe, sawa. Kisha asema alipofika kwa yule walii kumtembelea, walii akamuhusia akamwambia, Abdi Nuri, lazima wewe kila mara kwa mara uwe ukifanya ziara ya kumtembelea mtume Madina. Yule bwana akamwambia, da, itakuwaje? Yule bwana akashangaa, itakuwaje nimtembelee mtume? Waislamu, hebu nataka niwaambie kitu kimoja kabla sijaendelea. Billahi alaikum, ni kuwa twazungumza haya kwa sababu ya kuwaokoa watu, kwa sababu hii ni hatari. Sasa imekuwa mtu husema lolote tu katika dini na mtu akaona si chochote, na atakayetoka kurudi yale maneno akawa yeye ndiye mwenye fujo na yeye ndiye mwenye kuleta chuki kwa Waislamu. Lakini hili jitu linaloharibu watu hawamuoni, na sisi ndo tuna tabia hizo wasikilizaji, kwenye kukomenti Waislamu sijui tumekuwa vipi. Shekhe, sikiliza haya maneno yanayozungumzwa hapa. Asema alipohusiwa kwamba wewe kila wakati umtembelee mtume, kambe itakuwaje mimi nimtembelee mtume? Akamwambia, sikiliza, ukimtembelea sharifu yoyote atakavyokuwa, maadamu ni sharifu, ni kama umemtembelea mtume Madina, kwa sababu huyu sharifu ni damu ya mtumi, kwa sababu huyu sharifu ahusiana na mtumi, kwa sababu huyu sharifu amezelikana na mtumi. Unazungumza maneno ambayo hayana msingi. Sasa ndio dalili hiyo. Aende huko akazuru sharifu yoyote, atakuwa ni kama amemzuru mtume. Na waelezea uzito wa haya maneno. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili akasema, ndio Sheikh Habib Omar alipokuja Mambrui siku moja kumfanyia ziara mmoja katika masharifu, alisema yoyote yule ambaye hana uwezo wa kwenda Madina kumtembelea mtume, basi aje hapa. Akija hapa ni kama amemzuru mtume, kwa sababu mtume yuko hadhir, mtume yuko hapa Mambrui. Sasa iliyobakia tujengeeni na Al-Kaaba, tujengeeni na Al-Kaaba iwe mambo ya kuenda kufanya haji na umra na kumtembelea mtume.
Takuwa tumemaliza. Maagent wametufilisi kwenda umra ni 200,000. Kumbe mtume wetu Muhammad yuko pahali fulani, tukienda tutampa. Alafu mnasema msilete chuki. Kwa hivyo haya maneno ya wacho hivi hivi. Wewe usikii uzuri wewe. Ukija hapo utampata mtume yuko hadhir na yuko hapa mtume. Sasa tizama alivyomuweka mtume sallallahu alayhi wasallam na mwingine kuwa ni nini? Kuwa ni sawa. Kwanza haifai kufunga safari kwenda Madina kwenda kumzuru mtume. Nia yako ni kwenda kwenye kaburi la mtume, haifai. Safari hufungwa umekwenda umra au umekwenda kwenye msikiti, kwa kuwa mtume kaburi lake liko pale, ndio ukafanya ziara. Sasa haya tuseme imekuwa yafaa kwenda kwenye hilo kaburi la mtume. Sasa ina maana tusiende tena huko. Watu waende wapi? Mambrui. Mtume yuko hapo, na kama kuna mtu pengine ametiania, kama hujakata tikiti na kama ushapeana laki zako kwa agent, ndio sorry, umekosa. Mtume yuko hapa hapa na pesa zako utabakia nazo. Maneno haya ni mazito ndugu zangu katika iman. Uzito wake ni kwamba wanazuoni kama al-Imam As-Salihi Ash-Shami katika kitabu chake Subulu Salam asema, falam yakun li ahad min al-awliyai musawatun bin nabii sallallahu alayhi wasallam, hakuna hata mmoja katika mawali atakuwa yuko sawa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Imamu Nawawi kwenye sherhe yake ya Sahihu Muslim akafungua mazungumzo makubwa sana na marefu ya kuonyesha kwamba mambo aliyoyafanya mtume, masahaba pamoja na masahaba au masahaba kumfanyia mtume, haya yamuhusu mtume peke yake. Na akatoa hoja ya kwamba wacha watu kujifananisha na mtume. Asema almuqaraba wenyewe, kukurubia level ya mtume, hukurubii, wacha kufanana naye. Leo kutoke mtu mzima asimame mbele ya hadhara, hadhara ambayo inadaiwa ni kumtukuza mtume, kisha azungumze maneno haya. Hebu niambieni nyinyi, usimame uzungumze kwenye hadhara ya kumtukuza mtume, kisha maneno uambie watu si lazima kama huna uwezo kwenda wapi? Madina, mzuru fulani tu utampata mtume yuko, na itakuwa umemzuru mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno ya upotevu na maneno ya uzushi. Sasa suala au linalotakiwa hapa ni wenzake huyu shekhe wasimame wamfanyie raddi, wamrekebishe, na si kumrekebisha kuzungumza naye kwamba umefanya ni makosa. Waweza wakatumia njia hiyo ya kwanza, shekhe, umezungumza sivyo, ni makosa ulivyosema, kwa hivyo jitokeze tena mara pili katika wasailul ilam uzungumze tena kwamba mimi nilikosea. Akikataa, matakiwa nyinyi wenzake mjitokeze museme shekhe fulani kwa maneno fulani amezungumza sivyo. Au tuambieni lile lile tunalolijua sisi ya kwamba nyinyi hamurekebishani. Hilo liko. Alipotoka yule mmoja kusema kilemba changu hichi kimetoka kwa mtume, na watu chup kimya. Tukaenda huyu huyu bwana akatuambia maiti alitoka kwenye jeneza akaingia kwenye kaburi mwenyewe, kisha akajilaza mwenyewe, wenzake chup. Kisha tukaambiwa kuna mwanamke alikuja kafa, akaambiwa mbona umekufa wewe? Akainuka akasilimu, kisha akarudi akafa tena, na wenzake huyu vile vile chup. Alafu nataka watu wanyamaze. Ama maneno ya kunyamazwa haya si maneno ya kunyamazwa ndugu zangu. Useme wazi kwamba si lazima kwenda Madina, si lazima.
Uende pahali fulani. Haya, wajitokeze wenzake wamfanyie radi huyu, ikiwa kweli wao ni wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili la kwanza. La pili, ndugu zangu, kusema maneno haya ya kwamba watu wasiende, ambao huna uwezo kwenda Madina, uende Mambrui ukamfanyie ziara shekhe fulani, ni kuhimiza watu kuabudu makaburi. Maana kwenda Mambrui shinga 1000 fanya uende hapo Mambrui ukafanye ziara, na ushaambiwa utampata Mtume. Ndio wawaambia watu waende wakaabudu makaburi. Ndio wawaambia watu hata mtu akienda huko Madina asione umuhimu wa kwenda kwenye kaburi la Mtume, hata kupita kusalimia, pengine aonekane yuenda zake. We Ali, mbona pite msalimie Mtume? Aha, mijuzi natoka huko, kulikuwa Mambrui pale nilikuwa naye, kwa hivyo nyinyi malizeni tu. Narudia tena, haya maneno ya kunyamaziwa si maneno ya kunyamaziwa. Na haya maneno kwamba twataka mizozo, hapana, twawatoa watu masikio taka. La mwisho nishuke khutba. Hawa pia wanaotuambia macheso mengine nayo, hawa wanaotuambia haina haja kuzungumza, tumechoka kusikiza hayo maneno kila siku, kuna ya muhimu twatakiwa kufanya. Nauliza swali tu, hivi kuna la muhimu katika dunia hii kama kuitetea suna ya Mtume? Kuna kazi bora ambayo tunatakiwa tusimame kwa pamoja, hususan maduati, kama kazi ya kuitetea Mtume? Hakuna. Lakini subhanallah, kwa sababu ya tamaa za kidunia watu wameifanya dini si ya muhimu, wala watu wasitetee, wala watu wasisafishe, wala watu wasirudi maneno maovu kuhusiana na dini. Tuangalie ya muhimu, namna gani vijana wetu watapata kazi, namna gani pesa zitaingia. Mutakufa kwa kupenda pesa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, nadhani mazungumzo yalikuwa wazi na malengo ni kuisafisha na kuitetea heshima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwafahamisha Waislamu ya kwamba hakuna yoyote, hakuwepo na hatokuja ambaye atakuwa na manzila na daraja aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mungu amekupa uwezo, waweza kufunga safari kwa sababu ya msikiti wa Mtume, kufanya ibadat kwa sababu ya umra na mengineyo. Mungu amekupa uwezo, nenda. Hakukupa uwezo, si lazima kwako. Mswalie, adhkari zile ambazo amefundisha, mfuate, mpende, muamini, khalas. Usije ukashika maneno ukitoka Ijumaa ukatafuta gari uenda Mambrui kwa sababu umeambiwa pale pana umra ndogo. Usipoteze wakati wako kumsalimia na kumzuru Mtume. Ni mpaka uende wapi? Uende alipozikwa, Umekwenda sawa, hukujaliwa khalas. Tumefahamiana? Tayib, Ijumaa inayokuja natangaza kabisa, lazima tusafishe mazingira kwenye masala yanayofungamana na dua, kwa sababu kuna watu wamefanya hii dua sasa na wamefanya matibabu ndiyo barabara ya kupitia wao kuchifua dini. Sasa hawa pia hakuna kunyamaziwa, hakuna kabisa, hakuna kunyamaziwa, lazima waambiwe ukweli. Wenye kuuza dawa na wenye kutunga dua kila siku, tutaelezea dua nini na dua nzipi, na ni dua gani za mifuko ya watu, na ni kina nani wenye kufanya haya, ili ukitumiwa video katika WhatsApp yako ujue kwamba haya tushatahadharishwa. Tuko pamoja Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Akhiran, na waomba baada ya swala tuifanyeni kazi ya msikiti. Kazi ya msikiti pia hili lazima liangaziwe mbele ya khutba nyinginezo huko. Msikiti ndugu zangu tumeufanya ni nyumba ya kuja kuswali. Ukishakutoa salamu ya kwanza, ya pili, ile salamu ya pili wewe wainuka kabisa. Basi hiyo ndio kazi ya msikiti. Lakini msikiti wa Mtume kulikuwa hapo ndio wenye kufundishwa vita, hapo ndipo madrasa, hapo ndipo wenye kulala wasipokuwa na malazi, hapo ndipo wenye kula wasiokuwa na kula, hapo ndipo wanaotaka kuoa ambao hawawezi kuoa, hapo ndipo ambapo wenye matibabu watakusaidiwa, walikuwa ni msikitini. Leo ukilizungumza hili, baadhi ya Waislamu waone sasa kila wakati, kila wakati nazungumza tena haya. Hakuna aliyeshikiwa bunduki akaambiwa amchangie mgonjwa wala dawa za mtu. Twatangaza kwamba hii ni dini na lazima Waislamu tusaidiane, na kwenye kusaidiana sisi ni hapa msikitini. Waweza, Mungu akujaze kheri, toa. Huwezi, funga mdomo, vaa viatu, fanya nini? Nenda kale wali. Lakini usitoke na maneno jana chumechanga chume, hukuambiwa lazima. Kuna ndugu yetu ahitajia dawa. Mimi kikutolea hapa faili la watu walioleta makaratasi, utalia shekhe, watu walivyokuwa na tabu. We huyajui haya kwa sababu hayajakufika. Na Mungu atuhifadhi, wala si hatuwapizane. Mungu atuhifadhi, lakini yatakapotufika yaliyowafika wenzetu, ndio utajua kwa nini huwa msikitini watu wachangiwa. Ndugu yetu ataka matibabu, ahitajia dawa. Baada ya swala, si lazima my friend, waweza unachotoa, huwezi si lazima. Allahumma izza al-islama wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.